Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukatumia ChatGPT kuandika caption ambayo haitaleta shida yoyote ile kwenye kufanya matangazo ya sponsored ads. Kama mnavyofahamu, kwenye kurusha haya matangazo ya sponsored ads kwenye mitandao ya Facebook na Instagram, watu wengi huwa wanapitia changamoto kuandaa caption ambayo itakuwa caption nzuri, itashawishi wateja na mwisho wa siku wale wateja wakachukua maamuzi ya kununua. Wengi huwa inakuwa ni changamoto, hasa hasa wale ambao wanauza bidhaa za afya na mnafahamu kabisa kwenye afya like maneno kama nguvu za kiume, maneno kama kupungua uzito ni maneno ambayo sensitive, ambayo mtu kama ukatumia ni rahisi channel yako, ni rahisi account yako kufungwa au lile tangazo kuwa rejected. Kwa hiyo nitaenda kufundisha jinsi gani unaweza ukaepuka changamoto hiyo kwa kutumia ChatGPT. Kitu cha kwanza kabisa ni lazima uingie Google na utaandika ChatGPT. Labda mimi ChatGPT hii hapa nimeandika hapo ChatGPT. Baada hapo nitafungua hapo. Kumbuka pia hii ChatGPT unaweza ukaitumia kwenye website kama hivi au unaweza ukatumia kwenye app. Mimi by the way app ninayo, lakini mara nyingi napenda kutumia website. Hapa nitabonyeza try ChatGPT. Kwa hiyo imefunguka hapo. Sasa hapa ndio pa kuandika vitu sasa hapa. Na jinsi ya kuandika hapa kidogo watu huwa wanabugi. Mtu akiingia hapa kwenye ChatGPT moja kwa moja anaenda pale, labda niandikie caption kuhusu labda kupungua uzito, au niandikie caption nzuri kuhusu biashara ya vipodozi. Unakosea. Kitu cha kwanza, ili hii ChatGPT iweze kupatia matokeo vizuri, lazima ujitambulishe wewe ni nani. Lazima ujitambulishe wewe ni nani ndipo utume maombi. Kwa mfano mimi hapa nitajitambulisha, labda mimi ni mfanyabiashara wa kuuza bidhaa za afya zinazosaidia kupungua uzito, idha jinsia zote au kwa wanawake, kupungua uzito na nyama uzembe, nyama uzembe kwa wanawake. Bidhaa zangu ni za asili, hazina kemikali yoyote. Naomba niandikie tangazo lisilovunja sheria za utangazaji kwenye mtandao wa Facebook na Instagram. Naomba niandikie tangazo lisilovunja sheria za utangazaji kwenye mtandao wa Facebook na Instagram litakaloleta matokeo mazuri, pia litakalonipa wateja wengi wa kununua bidhaa zangu. Unaweza kuandika kama hivyo, alafu ukapiga okay. Yes, labda nipige hivyo. Hawa ni hapa command. Kwa hiyo kama unavyoona tangazo hili hakuna namna itakaloweza kuwa rejected. Kwa mfano hapa ameandika tangazo la bidhaa za afya za asili kwa wanawake. Japo sasa unaweza kucopy na kupaste, lakini unaweza ukabadilisha maneno machache machache tu. Si unajua Kiingereza cha mtandaoni. Punguza uzito kwa njia ya asili. Unatafuta suluhisho la asili la kupunguza uzito na kuleta bidhaa zetu za afya zinazotengenezwa kwa viungo vya asili bila kemikali. Bidhaa zetu zimeundwa mahususi kwa wanawake na zinalenga kusaidia katika mchakato wa kupunguza uzito, kuimarisha nishati na kuboresha afya kwa jumla. Faida za bidhaa zetu: viungo vya asili vinavyofanya kazi kwa ufanisi, kuongeza metabolism, kusaidia kudhibiti hamu ya kula, hakuna madhara ya kemikali. Unaweza kuongezea hapo. Nionyeshe kwa uthibitisho. Tumia bidhaa zetu na upate matokeo Mazuri. Wateja wetu wanaripoti mabadiliko chanya ndani ya muda mfupi. Sasa sehemu kama hii unaweza hii inaonyesha kwa thibitisho, unaweza ukaitoa ukaandika tu labda wengi waliotumia bidhaa zetu wamepata matokeo mazuri, wanaripoti mabadiliko chanya ndani ya muda mfupi. Agiza sasa napata punguzo maalum, labda tutafute au tuma ujumbe wako WhatsApp, ili uweze kufanyaje, ili uweze kupata bidhaa yako au ili uweze kujifunza kadhalika. Kwa hiyo ni mfano tu ambavyo jinsi tunaandika tangazo. Sasa kwenye tangazo lako ukishakuwa umeandika kwa staili kama hiyo, unakuwa na asilimia fulani kwamba tangazo lako litakubaliwa. Lakini pia kitu kingine cha kusisitiza, unaweza kama umeandaa tangazo lako na tangazo lako hauna hakika kwamba je litakataliwa au litakubaliwa. Kwa hiyo kitu utakachofanya utakuja utapaste hapo, afu utaandika je tangazo hili hapa, nitolee mfano nini? Labda pengine punguza uzito kwa siku 30 bila kutumia kemikali. Ukiandika tangazo lako labda umeshalipaste hapo tangazo lako lote, utakuja utauliza swali pale. Je, tangazo hili linavunja sheria za utangazaji Facebook na Instagram? Afu utaandika hapa pengine, na kama linavunja sheria ni vitu vipi nivitoe? Jamani, ChatGPT ipo kwa ajili ya kutusaidia, kwa hiyo usiumize kichwa. Utabonyeza okay. Mimi anakuja kukujibu hapa. Tangazo lako linaweza kuonekana linavunja sheria za utangazaji kwenye Facebook na Instagram kwa sababu ya kudai matokeo ya haraka na kusema punguza uzito kwa siku 30. Hapa kuna mambo unayoweza kubadili. Epuka dai za matokeo maalum. Badala ya kusema punguza uzito kwa siku 30, unaweza kusema unga mkono malengo yako ya kupunguza uzito kwa bidhaa zetu za asili. Unaona, unapewa na mbadala kabisa. Namba 2, kumbuka usalama. Hakikisha haujajikita sana kwenye matokeo ya haraka. Badala yake uelekeze kwenye faida za bidhaa kama vile afya bora na nishati. Namba 3, taja viungo vya asili. Badala ya kuzingatia uzito, unaweza kuonyesha faida za kiufundi za viungo unavyotumia. Kiufupi, zingatia maudhui yanayoelekeza kwenye afya na usalama bila kudai matokeo maalum. Hii itasaidia kutii sheria na kutoa tangazo linalofaa. Guys, nadhani umepata picha jinsi gani unaweza ukatengeneza tangazo lako zuri kwa kutumia hii ChatGPT. Kwa video hii fupi sina la ziada, kikubwa kafanye kwa vitendo. Kwa wewe ambaye umepata changamoto ya kuandaa matangazo yako, na mwisho wa siku uweze kupata matokeo mazuri. Tukutane kwenye video ijayo, asante.